Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana asubuhi ya leo Mungu kutupatia fursa hii kuja mbele zake na kuanza kumshukuru. Maana this is the password ya wewe kuingia katika presence ya Mungu, ya wewe kupokea kile Mungu amekusudia upokee leo. It's about thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. But I want to speak something and please niweze kuanza kuweka foundation ya wiki hii kuanzia Tuesday, Thursday, na mtumishi wa Mungu I believe akija ataendeleza vile Mungu amekusudia. But I want to speak about spiritual barrenness. Nataka kuongea tu kuhusu spiritual barrenness, utasa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni vizuri sana tunaposikia about divine birthing, lazima pia kuna roho ambazo zitazuia kuzalisha, na hizi roho zinaitwa utasa, barrenness, spiritual barrenness, divine barrenness. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani what we can speak about what the meaning of barrenness. Barrenness, it is to be unproductive or infertile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutoweza kuzalisha ama kutokuwa na mbegu. So tunaposema barrenness inaweza kupatikana either hata kwa land. Utasa unaweza ukapatikana hata katika ardhi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wana wa manabii wakamwendea nabii wakamwambia kwamba mahali tulipo ni pazuri, lakini kuna zaa mapooza, hakuwazalii vitu vizuri. Ni nini kilikuwa katika ule mchanga? Ni utasa. Na ndio maana chochote wangeweza kufanya kisingeweza kuwaletea matunda, kwa sababu kulikoko na utasa. Barrenness inaweza kuwa hata katika miti. Unakuta mimea haiwezi kuzaa, haiwezi kutoa matunda, haiwezi kuleta mbegu. Kwa sababu gani? Iko na roho ya utasa ndani yake. Na barrenness pia inaweza kuwa ndani ya mwanadamu physical, asiweze kupata mtoto, akatafuta mtoto lakini asiweze kupata, maana amezaliwa na roho ya utasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Barrenness inaweza kuwa pia katika biashara ya mtu, haileti faida. Inaweza kuwa katika huduma ya mtu, inaweza kuwa katika vitu tofauti tofauti ambavyo havionekani. And it's not the will of God to be barren. Si mapenzi ya Mungu, maana Mungu hata alipoumba vitu aliumba, na mwisho alipomuumba mwanadamu alimwambia enda ukazae na ukaongezeke, na akamwambia pia wewe utajilisha katika miche iliyopo katika konde. That means ya kwamba ile mimea iliyokuwa imepandwa isingelikuwa tasa, ingelikuwa inamzalia matunda. Ile ardhi ambayo aliambiwa ailime na aitunze ingelimzalia matunda. So kila kitu kiliweza kutengenezwa na Mungu kiweze kuzalisha, wanyama waweze kuzaana, mimea iweze kuzaa, mwanadamu aweze kuzaa. Lakini tunapoongea kuhusu spiritual barrenness, tunaongea kuhusu utasa wa kiroho, utasa ambao uko wa kiroho, yani unproductive katika mambo ya kiungu, katika kusudi la Bwana. Na Mungu lengo lake hakuweza kutuleta katika kingdom yake tuweze kuwa matasa. Alituleta katika kingdom yake tuweze kumzalia matunda. Na ndio maana anasema katika kitabu cha John chapter number 15 16. John chapter number 10 15 16. Niweke kabesi kidogo kwa mbali tu. John chapter number 10 15, hiyo isiende sauti, balance sauti vizuri alafu base kwa mbali. John 15 16. John 15 16. John 15 16, sio 10 15. John 15. Na si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi, nami nimewaeka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Praise be to the Lord. Biblia inasema si nyinyi mlinichagua mimi, Yesu Kristo anawaambia, bali ni nyinyi, ni mimi niliwachagua nyinyi. So si sisi tulimchagua Kristo, tulipurpose kuokoka. Ni Kristo alikusudia sisi tuweze kuokoka. Na lengo letu kutuokoa, Alituokoa ili tuende tukamzalie matunda. So the moment ambapo umeokoka, Mungu ana expectation kutoka kwako. Na expectation alizonazo kwako, it is about giving birth. Expectation alizonazo ni matunda. Na ndio maana anasema ili mwende mkanizalie matunda na matunda yenu yapate kukaa. Alafu mkishazaa matunda, ili kwamba lolote mumombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa hapo kuna mambo mawili nitaongea bila tuende kwa undani. Twende tukamzalie matunda na matunda yanaokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba lolote muombalo Baba yenu kwa jina langu awapeni. Kumaanisha nisipozaa matunda, chochote niombacho sitapata. Sasa barrenness inaletaga unanswered prayer. Mtu yeyote ambaye ni spiritual barrenness hazalii Kristo matunda, hakuna siku Mungu atamjibu maombi yake. Hata uombewe na pastor, hata uombe mwenyewe, hakuna siku. Hapa ni maandiko yamesema, si pastor anasema. Maandiko ndio yamesema. So angalia sana kwa nini haujibiwi. Rudi uangalie kama unamzaliaga Kristo matunda. Kwa nini Mungu hakujibu? Maana amesema mwenyewe, na matunda yenu yapate kukaa. Alituchagua tumzalie matunda. So alipotuita katika wokovu, lengo lake alikuwa anataka mazalio. Na ndio maana amekuita. So kila mtu hapa, wewe uliokoka, Kristo anatazamia matunda kwako. Hatazamii kuwa wewe tasa. Na nitakuonyesha utasa unakujaje. Ndio ujue kwamba wewe ni tasa ama si tasa. Ndio ujue kwamba hata ukaomba utapewa ama hautapewa. Ili usisumbue Mungu kuitisha vitu kila sana, wajua kwamba wewe ni tasa. Tasa hakuna siku atapokea. Lakini ambaye si tasa atapokeaga tu. Sasa amesema ametuchagua. Sote tulioitwa katika nyumba ya Mungu tumechaguliwa na Bwana. Lengo lake kutuchagua si tukuje tukae kanisani. Lengo lake kutuchagua si tusiitwe washirika ama members ama wanafunzi. Ametuita ili tuweze kumzalia matunda. So the moment unapoingia katika kingdom ya Mungu, Mungu anaanza kuexpect, anaanza kuwa na njaa ya matunda kutoka kwako. Anaanza kuwa na kiu ya maji kutoka kwako. Anaanza kutamani kuvaa kutoka kwako. Anaanza kutamani kukula kutoka kwako. The moment umeokoka katika wokovu, saa ile ulipokiri Yesu ni Bwana, hata kama utaokoka saa hii, after kuokoka Mungu anaanza kutarajia kitu kipya ili kitaweza kumshibisha katika kingdom yake. Kwa sababu gani? Maana anataka ukimuita na ukiitisha mahitaji yako akupatie. Lengo lake ni atupatie mahitaji yetu. Na sasa ili aweze kutupatia mahitaji, anataka nini? Tuweze kumpatia matunda. So tukishampatia matunda, Bwana anaweza anza kutupatia. Sasa sikia Biblia vile inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 13. Luke chapter number 13 verse number 6. Inasema hivi, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama miaka mitatu hii nimekuja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, ukaukate, mbona hata nchi unaiharibu? Tuendelee sana. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Praise be to the Lord. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwepo na mtini katika shamba lake. Alikuwepo na mtini katika shamba lake. Shamba ni nini? It's the kingdom of God. Mtini ni nini? Ni sisi wanadamu. Sasa sisi tumewekwa katika shamba la Mungu. Na katika hili shamba la Mungu kama mitini tunahitaji kuzaa matunda. Sasa maandiko yanasema akaja mtu mmoja Alikuwa na mtini amepanda, akamwambia, turudi nyuma, usiende mbio mbio hivyo. Alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda yake asipate. Akaja mtu mmoja mwenye shamba akiangalia mtini uliopandwa katika shamba lake. Mungu anapokuja katika shamba lake, ambaye ni kingdom ya Mungu, anakuja kuangalia kile ambacho tunamzalia as a believer, as a member, as a singer, as a mhuduma, as a leader, any department ama mshirika wote uliopo. Mungu anapokuja katika shamba lake, katika kingdom yake, amekupanda hapo, lengo lake anakuja kuangalia tini zimezaa, matunda yamezaa. Lakini maandiko yanasema alipopata ya kwamba tini hakuna katika ule mti, akasema huu mti ukatwe, maana ni miaka mitatu, ni miaka mitatu haujawahi zaa. Inaweza kuwa a big shame wakati umeokoka, hata uko na miaka hata mitatu, still hauwezi kumzalia hata Mungu matunda. Still hauwezi kusikia kile Mungu amekufundisha. Wacha hata miaka mitatu ni mingi. Only even 1 month. Unaweza kukumbushwa kuomba, unaweza kukumbushwa kufunga, unaweza kukumbushwa kutoa, unaweza kukumbushwa kuwa mwaminifu. That means ya kwamba you are not qualified katika hiyo kingdom ya Mungu. Na ndio maana akasema alipotazama ule mti, akasema ukatwe, maana unaharibu hata shamba. Kuna watu wanasababisha kanisa lidharauliwe kwa sababu matunda wanayozaa sio yale aliyokusudia. Na ndio maana anasema anaharibu hata lile shamba. Sema amina. Siangalie mtu mwenzako, muulize unazaaga matunda. Muulize tu, unazaaga matunda? Maana unaweza kuwa wewe ndio sababu. Unaweza kuwa wewe ndio sababu. Sasa akasema hakuna matunda, unaharibu hata shamba. Akasema na ukatwe. Lakini mwenye mkulima akauonea huruma, akaanza kuombea. Do you know that? Nitakuja kufundisha kitu kimoja kuhusu a bleeding pastor and a barren member. Pastor aliye na uchungu wa moyo na mshirika ambaye amefanyika tasa. Utaelewa maana yake. Unaweza kusababisha pastor wako akableed na ukaishi maisha ya utasa miaka yako yote. Nitafundisha hiyo wakati tumemaliza conference. Maana unaweza kuwa sababu ya pastor kubleed katika moyo. Unaona huyu mtu akamwambia, hebu tu, akajibu akamwambia, Bwana uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutie samadi. Sasa hii ni kazi ya pastor. Wakati Mungu anapotaka kushusha judgment kwa washirika, pastor anawaombeaga usiku na mchana. Ana bleed kwa sababu ya maisha yenu. Musa alibleed kwa sababu ya wana wa Israeli, kuambia Mungu usiwamalize. Lakini kwa sababu ya ignorance na familiarity, bado unaishi maisha yale ya kawaida tu, kutozalia Mungu matunda. How do you expect your pastor? Kuna masaa pia atavunjika moyo. Atasema sasa pastor, Mungu unaweza ukafanya haki yako. Haleluya. Wakati kila pastor anarudia masaa, kila saa anarudia maneno. Anarudia tu kila somo. Jamani fanyeni hivi. That's bleeding. Uko ni kutoka damu katika ulimwengu wa kiroho. Ni uchungu huo. Na sasa hiyo itakusababisha uwe tasa katika maisha yako ya kiroho. Hakuna siku naweza kuproduce anything. Hakuna siku Mungu anaweza akakujibu. Sasa Biblia inasemaje? Akamwambia nitaupalilia, nitautilia manyoya, angalau uweze kuzaa. Sasa ukizaa is okay, usipozaa sasa unaweza ukakata. Haleluya. Sema amina. Tusafiri kitabu cha Mark chapter number 11 to 12 14. 12 mpaka 14. 11 12 mpaka 14. Siku iliyofuata walikuwa wakitoka Bethania Aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofika hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Praise the Lord. Twende 20, hapo ni 20 ngapi? Is it 24? Is it 14? Okay, twende 20, number 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi hapo 14. 14. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Hapa mara ya kwanza tuliposoma kitabu cha Luka, maandiko yanasema yule aliyekuwa analinda ule mtini alimwambia, tupatie nafasi, tuupalilie, tunyunyizie manini. Lakini hapa wamesikia, hakuna mtu anasema. Hakuna mwanafunzi alisema usiulani, wote walinyamaza. Praise be to the Lord. Na baada ya hapo maandiko yanasemaje? Walipopita asubuhi yake kesho wakakuta ule mtini umenyauka. Ni sababu gani ulisababishwa kunyauka? Kwa sababu uko kwa hauzai matunda. Ni kwa sababu gani umeisha nguvu? Ni kwa sababu hauzai matunda. Kwa nini unaonaga failure kwa maisha yako? Kwa nini unajaribu kung'ang'ana haufanikiwi? Kwa nini unajaribu kwenda hivi hauoni? Ni kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo Mungu ameexpect kwako, hajawahi viona. Na wewe umeona ni ignorance, ni vitu vya kawaida tu. Lakini kumbuka, every word linalotoka kinywani mwa Mungu huo limebeba mambo mawili, either blessing ama curse. Sasa inategemea ni word gani ilikuja kwa anga yako. Kwa sababu kama alipata matunda, he will speak blessings. Kama hakupata matunda, will speak curse. Na ndio maana alipoangalia alikosa. Nini kilimsababisha aende kuangalia? Kwa sababu aliona njaa. Na alipoona njaa akaenda ili ajipatie katunda akule. Lakini alipofika akaona hakuna matunda. Hakungojea, alisema na ulaaniwe, pasiliwe kitu tena katika huu mtunda. Na kesho yake walipopita wakaona hakuna matunda, mtunda ule umenyauka, hawezi kuzaa tena, umekuwa barren. Why? Kwa sababu ya unproductive, haukuzaa. Praise be to the Lord. Na ulinyauka paka shinani, paka the source. When you don't bear fruit ya faithfulness kwa kazi ile Mungu amekuthamini nayo, hata the source of their strength huwa inakaushwaga. When you don't bear fruit with faithfulness, even with your resources katika kingdom ya Mungu, hata the source of your strength inakaushwaga. Na ndio maana ni vibaya sana wewe kutumikia Mungu alafu unafanya unfaithfulness. Source of your strength inakaushwa. Maandiko yanasema hata katika shina likakauka. Shina likakauka. Hapa hautalaumu mtu. Utajilaumu mwenyewe. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuzalisha kile Mungu amekusudia. Sasa twende sasa ndio ujue matendo gani yanatusababisha tuonekane kwamba we don't bear fruit. Matthew chapter number 25 verse number 34. Matthew 25:34. Kisha mfalme akawaambia wale walioko katika mkono wake wa kulia, njooni mliobarikiwa na Bwana yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwenguni. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Turuke mpaka 41, ama wacha tukwamie hapo, utasoma 41 baadaye. Turudi hapo 34.
Sikia sasa 34, Yesu Kristo mfalme anawakaribisha wale walio wenye haki, watu waliomzalia matunda, watu ambao they are worthy to be blessed. They are worthy to be blessed. Wako tayari kurithishwa, walio katika mkono wake wa kiume wa kulia, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme niliowekea tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. So kila blessings ambazo tungestahili kuzipata, kila mahali ambapo ungestahili kufika, uliutengenezewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini ili uweze kufika hapo, lazima uelewe njia ya kumzalia Mungu matunda. Sasa Biblia inasema hivi, tukiendelea kutoka hapo, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipatia chakula. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipatia chakula. Huyu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapatia pongezi wale ambao waliokuwa katika kingdom ya Mungu, na wakati kingdom ya Mungu ilipokuwa na njaa waliipatia chakula. Sasa hapo nitakuja kufundisha wakati Biblia inasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Mungu. Wakati Mungu anaposema kiwemo chakula nyumbani mwa Mungu ni kwa sababu ya njaa. Na akikosa kutoka kwako, nitakufundisha hapo baadaye uone. Bado anaonaga mambo mengine ni simple tu, lakini wewe ndio unajimaliza. Hata nikakuombea vipi, if you are not faithful ni kazi bure. In fact, kwanza naongezaga laana kwa maisha yako. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanishibisha. Kumaanisha Yesu Kristo anapoona njaa katika, anahitaji kula kutoka kwako. Matunda tunastahili kumlisha yale ambayo atamfanya ashibe. Ile position uliopo iko na chakula cha Yesu Kristo. Unaweza kuwa ni mwimbaji, ni chakula. Anaposikia njaa ya maabudu, aabudiwe katika roho na kweli. Praise the Lord. Uwe ni mwombezi, anaposikia njaa ya kuitwa jina lake, uombe katika roho na kweli. Uwe ni mtendakazi, anaposikia njaa ya kutumikiwa, umtumikie kutoka kwa moyo wako. Anaposikia njaa ya kujengewa ama injili kuhubiriwa, umpatie shibe kupitia resources zako, umlishe kupitia matoleo yako. So usiseme nitakupatia chakula gani. Wakati wowote anasema nataka nifanyiwe kitu fulani, oh tunataka kujenga, ni njaa alionayo. Sasa anangojea chakula kutoka kwako. Wakati wote anaposema njooni tusemezane, tuko katika maombi ya kufunga, njooni tusemezane, ile ni njaa anahisi, anataka aombwe. Wewe watu watangaza maombi, wewe unakula. How do you expect utafanikiwa? You are not in the same covering. Na ndio maana ulimwengu wa kiroho Mungu hakuhesabu katika hiyo blessings. Lakini ulimwengu wa kiroho, wa kimwili tunakuona kanisani. Lakini ulimwengu wa kiroho haupo. Tunaposema njoo kwa mkesha, maana anasema kesheni mkiomba, ile ni njaa alionayo. Watu wamkeshee wakimwomba, wewe unamnyima chakula chake, unapiga kausingizi. Njooni mkutane mfanye ibada, unamnyima chakula chake, maana ni njaa ile iko nayo. Lakini anasema niliposikia njaa ulinilisha. Aliposikia kutaka kuombwa, kuna watu walipatikana wakaomba. Aliposikia kujenga, kuna watu walipatikana wakatoa resources zao. Aliposikia kufanya crusade, njaa ya nafsi, kuna watu walijitolea wakaomba, wakatoa dhabihu zao, wakampatia shibe, akaweza kushiba. Praise be to the Lord. Mkanipa chakula. Nilipokuwa kiu, mkaninywesha. Nimesema any position Mungu amekuweka, hiyo position iko na vitu vyote Kristo ambavyo anavihitaji. Hata kuja kanisani kukaa, hauna any department, hiyo ni position amekuweka. Wakati anakuhitaji, akisikia kiu, Kile ambacho utafanya ndicho anahitaji kutoka kwako. Na sio unafanya kwa sababu vinafanywa, unafanya kwa sababu unafanya kulingana na ile standard, vile viwango Mungu anataka. Wakaninywesha. Watu walipopatikana kumnywesha Kristo walipatikana. Alipotaka miili yao imtumikie, alikuwa na kiu na miili yao, walipatikana wakampatia miili yao. Walikuwa na kiu na masaa yao, wakapatiana Mungu nafasi, wakamtumikia Mungu. Walipopatikana katika usiku, walikuwa na kiu na kuwaona wao katika presence ya Mungu, walipatikana wakaweza kumnywesha. Nilipokuwa mgeni mkanikaribisha. Wakati alipotamani kushuka kuja, ukainua mikono, Father, we welcome your presence. Ukaamua kumkaribisha katika maisha yako kupitia njia zako, kupitia matendo yako, kupitia vile unavyotumika. Yesu Kristo akakaribika katika ile nyumba. Maandiko yanasema kwamba wakamuona Kristo akaja. Martha akamwambia, ingia katika nyumba yangu. Wakamkaribisha katika nyumba yake. Praise be to the Lord. Nilipokuwa uchi mkanivika. Mlipokuwa uchi mkanivika. Wakati kingdom yake kuna vitu imekosa ni uchi. Na ndio maana maandiko yanasema Simon Mkrema, Yesu Kristo alipokuwa msalabani ameangikwa, akaenda akaomba ruhusa apewe mwili wa Kristo ili aende akauzike, aondoe aibu ya kanisa. Maana walikuwa wanamdhihaki wakisema, mbona ameachwa pale, nani angelimzika? Alienda kuondoa aibu ya uchi wa kanisa, akabeba ule mzigo. Ni nini ambacho, ni hitaji gani kanisani umetamani kuliondoa? Maana kuna watu ndani ya mioyo yao wametamani kuondoa aibu ya kanisa, na kuna watu kanisani wametamani kuleta aibu ya kanisa. Wakati unapoona kanisa ina fail ndo unafurahia, ndo unaenda ukitangaza, nilijua tu, nilijua itaisha. We ni mchawi na hustahili kuishi kabisa kulingana na Biblia. Unastahili kufurahia wakati kanisa inaendelea, na unastahili kuwa na huzuni wakati kanisa liendelee. Unastahili kuumia, kwa nini kanisa iendelee? Una wivu na kazi ya Mungu. Maandiko yanasema akaona wivu alipoingia katika hekalu la Bwana, maana aliona kanisa liendelee, watu wamefanya biashara, akachukua kikoto. Nini kilimsababisha achukue kikoto? Kwa sababu ya wivu wa kanisa, hakutaka liendelee vile. Lakini wewe unapiga makofi. There are members like that. Wako kanisani, hawafurahii kuendelea kwa kanisa, yaani wanafurahia uchi, aibu ya kanisa ndo wanafurahia. Lakini maandiko yanasema waliponikuta uchi walinivisha. Hawakutaka aibu ya kanisa ionekane, hawakutaka udhaifu wa kanisa uonekane, hawakutaka kushindwa kwa kanisa kuonekane. Waliibeba mzigo kama kwamba ni kwao, na ndio maana wakafinika ule uchi. Maandiko yanasema kwamba pakawa na watoto wa Noa wakalewa, Noa akalewa akawa hajielewi. Mmoja akaja, alipoona uchi akaanza kumchekelea baba yake, nimemuona baba ni uchi, amelewa hata hajielewi. Lakini wale wawili wakaenda kinyume nyume, wakamfinika. Maandiko yanasema alipopata ufahamu, kitu alichoamka nacho alisema abarikiwe fulani na fulani, lakini alaaniwe mwana wa Kanaani. Yule aliyeona uchi akachekelea alilaaniwa na generation yake, na wale waliofinika walibarikiwa. So anaposema nilipokuwa uchi mlinifika, ni uchi wa kanisa. Aibu ya kanisa umeibeba vipi? Udhaifu katika kanisa umebeba vipi? We kama mhuduma, we kama kiongozi, unafurahia wakati kanisa linapokufa? Unafurahia wakati kanisa linapolemewa? Unafurahia wakati kanisa linapokuwa na deni? Unafurahia wakati kanisa linapong'ang'ana? Kama unafurahia, we haustahili kupokea chochote kutoka hiyo madhabahu. Lakini wakati unafinika uchi wa kanisa, ukiona mshirika ama mhuduma anasengenya kanisa yakao kwa ubaya, that's a witch, si mshirika, ni mchawi kanisani. Na nilikwambia washirika huwa ni washirikina, lakini wanafunzi ni watumishi wa Mungu. Sema amina kwa hiyo. Na ndio maana Yesu Kristo hakusema tuinue washirika, alisema endeni mkafanye watu kuwa wanafunzi. Go and make them disciple.
So ukiwa na kanisa la washirika, umekuwa na wachawi kanisani. Ukiwa na kanisa lenye wanafunzi, umekuwa na watendakazi kanisani. Maana mwanafunzi hakuna siku atafurahia kanisa likianguka. Mwanafunzi hakuna siku atafurahia uchi wa kanisa. Atafurahiaga wakati kanisa linaendelea, na ataumia wakati kanisa linapopigika. Atakuwa na uchungu ndani ya moyo. Atakuwa na mzigo. Anaweza akajinyima masaa kuja kuombea aibu ya kanisa iondoke. Sio kuitangaza, sio kwenda kuambia, kuvunja watu moyo, kuambia watu wewe kanisani kuna ukabila. Wewe ni kabila, wewe si pia ni mkabila. Ukiwa kama una roho chochote kitokacho mtu kiko ndani yake. Ukiona mtu anaongea kanisa la ukabila, hata yeye mwenyewe ana roho ya ukabila. Kanisa kuna upendeleo kwa sababu ana pepo la upendeleo. Mtu anaongeaga maneno mazuri mahali kwa madhabahu unayokula. Sema amina. Hawezi kuchukua sahani umeweka kapilau alafu unaanza kuirushia mchanga. Hii sahani ndio itakusafu kaunga, alafu unaanza kutia matope hapo. Hautafaidika hiyo chakula. Semeni amina. Sema amina. Naongea kuhusu matunda, jinsi ya kumzalia matunda. Walipoona uchi walikuja wakanivisha. Nilipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Wakati Kristo anapokuhitaji kwa jambo fulani, ni ugonjwa ule, na ndio maana alikuita. Si wewe ulimchagua, ni yeye alikuchagua ili uweze kuja kuleta mahitaji yake, ili uweze kuja kumzalia matunda. So anapokuhitaji mahali, kwa sababu kuna mahali anakuhitaji wewe, akisema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa nini hatufanyi? Kwa sababu we are spiritual barrenness. Ni matasa wa kiroho. Akaendelea akasemaje? Nilikuwa kifungoni mkaja mkanijia. Sasa turuke mpaka 41. Turuke mpaka 41. 41 inasemaje? Kisha nikawaambia wale walioko katika mkono wake wa kushoto. Kumaanisha kuna watu Yesu Kristo amewaweka upande wa kulia na kuna watu ameweka upande wa kushoto. Na ukisoma hapo mwanzo, before ufike hapo, kuna mahali nilikuwa nasoma, sijui, I think leo asubuhi, mahali anasema atakuja ataweka mbuzi na kondoo kando. Sasa kumbe kanisani wako mbuzi na wako kondoo. Sasa hebu uliza jirani yako, wewe ni be ama ni me? Muulize tu. Muulize wewe ni be ama ni me? Ni Biblia imesema wako mbuzi na wako kondoo. Sasa inategemea wewe ni mbuzi ama ni kondoo. Na unajua mbuzi akanakaaga vipi? Kamkia kake kanaenda juu, yuko uchi ovyo ovyo. Ni mtu yuko uchi. Lakini kondoo kamkia kake kimefunika uchi wake. Si ni kweli? Sasa mbuzi, maandiko yanasema alikaa katika upande wa kushoto, kondoo akakaa kwa upande wa kulia. Sasa hapa tunaongea na mbuzi hapa. Huyu ni mbuzi tunamtafakari hapa. Sikiza vile turudi hapo 13 nini? 1. Tuone tabia ya mbuzi ni gani. Kisha akawaambia wale walioko katika mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Mbuzi amelaaniwa. Mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika wake, Shetani na malaika wake na watendakazi wake. Tuendelee. Kwa maana nilipokuwa njaa msinipe chakula. Nilipokuwa na njaa hakunipa chakula. Si nimefundisha kuhusu njaa? Nikasema njaa gani? Yesu Kristo anaposema niko na njaa, ile position amekuweka. Amekuweka wapi? Amekuweka asasina. Ako na njaa ya kupata maabudu ya roho na kweli. So wakati uko katika position fulani na ufanyi vile Mungu anataka, ni kumnyima chakula kile unamnyima. Wakati amekuweka as a financer na ufinance vile Mungu anataka, ni njaa unampatia. Wakati amekuweka as a partner na upartner vile Mungu anataka, ni njaa unampatia. Umemnyima chakula. Na ndio maana ni vizuri kuuliza Mungu, ni lini umemnyima chakula chake? Ni vipi unamnyimaga? Kwa hiyo position, do you serve God according to his will? Ama una serve na mizaa na familiarity?
Familiarity, mazoea na kutojali. Sema amen. Sasa hawa wanafukuzwa, wanaambiwa kwa sababu nilipokuwa na njaa hamkunipatia chakula, nilipokuwa na kiu hamkuninywesha maji, Nilipokuwa mgeni hamkunikaribisha, nilipokuwa uchi hamkunivisha, nilipokuwa mgonjwa kifungoni, mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Yesu Kristo anaongea mambo hayo. Ndipo hao watajibu, hao watu wachana nao. Majibu yao hata hayana maana, maana tayari wewe ushajijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sahihi hayana maana, lakini kwa wakati mwingine yatakuwa na maana. Sasa anasema nini? Kristo amekuweka in a position with a reason. Na lengo lake anataka aone matunda, umshibishe, umunyweshe, umuondolee kiu, umvishe na umtazame, umuondolee kila kitu ambacho anastahili. Na ndio maana anasema si nyinyi mlionichagua, ni mimi niliowachagua ili munizalie matunda, na mtakapoomba lolote kwa Baba aweze kuwajibu. So tunaweza kuwa kanisani na tukaishi maisha ya utasa kwa sababu kile Mungu ana expect kutoka kwetu sicho. Na baada ya utasa hatari yake ni kutojibiwa maombi na mwisho ni laana. Maana kama hautajibiwa kile Mungu anataka, that means you are cursed. Kama hautafika mahali Mungu amekusudia, that means you are cursed. Kama hautafaidika na kile ambacho Mungu amekusudia ufaidike, that means you are cursed. Na ni kwa sababu gani? You don't bear fruit. Hauzalii Kristo matunda. You are a spiritual barrenness. Wewe ni Mkristo uliyetasa. Maana Mungu akikutafuta kwa chakula hakupati. Mungu akikutafuta kwa kiu maji haupatikani. Kwa ugonjwa haupatikani. Kwa kifungo haumpati, kwa uchi haumvishi. Kila mahali haupatikani. Lakini kwa macho ya kibinadamu unapatikana. Naweza ukasema pastor, si mimi unafanyaga. Haimaanishi kufanya ndio basi umemvisha cha. Inategemea unafanya vipi. Do you do it in his standard kulingana na viwango vyake? Maana Mungu anaangaliaga viwango, haangalii vile imefanya. Ana focus sana na ile level ambayo imefanywa hicho kitu. Wacha niwaambie siri moja. Mungu akikupeleka mahali huwa amekupeleka. Niliwafundisha tena hiyo kitu lakini nairudia kwa njia nyingine. Mungu akikupeleka mahali, amejua mahali pale amekupeleka kuko na assignment yako. Haezi akakupeleka mahali ambapo hakuna assignment yako. Anakupelekaga mahali ambapo kuna assignment yako. Na ndio maana akamwambia Adam, nakupeleka shamba la Edeni kwa sababu kuna assignment ya kulima na kutunza. Sasa Mungu akikuleta kanisani, either Kingdom Members, hajakuleta kuja kukaa. Amekuleta kuja kufanya assignment ile Mungu alikuitia chini ya jua. Na ili uishi maisha yale Mungu anataka, lazima uweze kufanya kile Mungu amekusudia ufanye. Usipofanya kile Mungu anataka, utaishi maisha yale Mungu hakupanga. Haleluya. Na unapofanya haimaanishi unafanya tu kwa sababu watu wanafanya. Ufanye kulingana na vile ametaka ufanye. So kama mhuduma, kama kiongozi, nisikae kanisani tu, mimi ni Asha, mimi ni ninio. Elewa kwamba hata visababu vyako ulivyonavyo, wacha vimtukuze Mungu. Wacha reasons zozote unazotolea Mungu ziwe zimeambatana na kusudi la Mungu. Maana any reason unayotoa ili uavoid kusudi la Mungu, elewa ya kwamba hiyo reason one day you will pay it. Na utaipay with pain. Na ndio maana tuweze kuwa makini kwa zile position tumewekwa. The moment uta lose that position, usiexpect utaweza kuipata kwa urahisi. Kwa sababu God ako na watu wanaitwaga reserve, substitute. Anaweza kuwa substitute. Semeni amina. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anataka umzalie matunda. Anataka uwe baraka katika hiyo maono. Uwe baraka katika kanisa. Wacha kuwa kizuizi. Wacha kuwa kikwazo kanisani. Kuwa baraka katika kanisa la Mungu. Na vitu vyote vinavyosababisha ili uweze kuishi maisha ya utasa, kitu cha kwanza kinaitwa familiarity. Mazoea yanasababisha uwe tasa katika ulimwengu wa kiroho.
Kwa sababu gani? Mazoea inakusababisha you just take the things of God casually. Unafanyaga vitu vya Mungu kwa ukawaida tu. Na ndio maana kama ni huduma unaifanya kwa ukawaida. Kama ni kumtolea Mungu unatoleaga kwa ukawaida. Na hata kitambo utoe pale utanungunika kama utangaze. Mimi ndio nimefanya kitu fulani. Sasa ulifanya cha nini? Si afadhali ungeacha tu. Mungu akainua mtu mwingine. Kwa sababu Mungu ako na watu wake. Mungu ako na watu wake. So lazima tuelewe ya kwamba God ako na watu wake wa kufanya mambo yake. Sasa kama amekuchagua wewe, fanya na moyo wake wote. Maana usipofanya hata Mungu atainua mtu mwingine atafanya. Kazi ya Mungu hakuna siku inaweza ikalala. Never. Hakuna siku kazi ya Mungu inaweza ikasimama. Kama ulipewa mzigo wa kuomba ushindwe kuomba, Mungu atainua watu secret na watakuwa wanaomba. Na hautawajua kwa sababu Mungu atawaficha kama vile alificha manabii 700. Akasema nimewaficha 700 hawajainamia Baali. Elisha akifikiri ya kwamba yeye ndio yuko peke yake, mpaka anasema mimi nimebakia peke yangu, Jezebel anataka kuniua, basi niue. Akaambiwa kuna wengine 700 nimewaficha ambao bado wanafanya ibada zilizo zenye haki, zisizomwaminia Baali. So there are people Mungu anaweza akawainua katika hiyo position ambao ulikuwa unaifanyia mizaha. Mungu amekupatia grace ya maombi, uombee kama ni ministry, umvishe Kristo kwa njia ya maombi, umuondolee njaa kwa njia ya maombi. Alafu maombi yako yanakuwa tu maombi ya kawaida. Unasema si ombi, wacha nisiombe nione kama wataendelea. Tutaendelea tena, tutapenya. In fact usipoomba kwanza ndo Mungu anainua watu special. Geukia jirani yako. Nakwambia hivi uelewe ya kwamba mambo ya Mungu hakuna siku mtu anaweza akayasimamisha. Kwa sababu maandiko yanasema kabla dunia haijaumbwa kitu chochote Mungu alikiweka kwa mawazo yake kilikuwa kiko kwa akili yake. So Mungu alishajua. Na alishajua ni nani atakuja simama katika position fulani, na ni nani atakuja rebel na nitambalisha na nani. Huo Mungu alishajua. Na ndio maana wahuduma kuweni makini sana. Kwa sababu Mungu anaweza akaleta mlevi from today na akambalisha akamjaza roho siku hiyo hiyo na akachukua nafasi yako na ulevi wake, akiwa hajui neno lakini anasimamia kwa nafasi ya Mungu. Alimuinua mtu anaitwa Samueli. Samueli hakujua neno lakini Mungu akamuinua katika position ambaye wana wa Eli walikuwa wameichezea. Sema amina. Mungu amekuweka kwa position gani? Umvishe nguo, umnyoshe, muondolee kiu. Anaweza kuwa amekuweka kwa finance, lakini kila unachofanya unafanya na dhihaka na mazoea, mpaka usukumwe ndio umfanyie Mungu kazi. Na Mungu anajua kwamba amekuweka huko. Anaweza akainua mtu katika siri na akafanya vitu ambavyo zaidi ya wewe. That's why be very careful katika position zile Mungu ametuweka. Anaweza akakuweka katika position ya uimbaji, lakini wewe ukafanya dhihaka, unaimba tu kwa kusukuma, ni kama hutaki, mpaka udungwe, kama udungwe na screw ndo unashtuka. Ndo unaanza kuimba vizuri. Mungu anaweza akainua mtu akampatia sauti ambayo alikuwa anakoroma kama chura, akaweka sauti nzuri kwake. Akishika microphone kila mtu anasema haleluya, haleluya. Wewe ukishika kila mtu anaangalia chini, na wewe ndio uko unawika wakati huo. Na ndio maana unastahili kujifunza ile position uliopo kuliko na mwingine. There was somebody in that position. Na that somebody alitolewa ukawekwa wewe. That means also pia kuna mtu mwingine anaweza akawekwa wewe ukatolewa. Huo nakumbukaga kuna siku fulani tulipokuwa kule Ukombozi. Kuna watu walikuwa kwa mstari wa mbele vizuri na walikuwa mstari wa mbele wanafanya mambo makubwa kwa kanisa. Kwa mbele na walikuwa wanafanya mambo makubwa. So wakataka kucontrol vile wanataka wao kwa sababu wao ndio wakubwa. Sasa uzuri mambo ya Mungu huwezi ukacontrol kulingana na akili zako. So Mungu akawaondoa katika hiyo ministry, akawaondoa. Alipowaondoa akasema, sasa vile tumetoka, kanisa ndio itafilisika, haitaendelea. Na walipoondoka after 3 months tukapata uwanja.
After 3 months tukaanza kujenga na pakapatikana watu wengine wazuri wanafanya zaidi ya wao. Hata sasa wakija hawezi kuwa replace nao, maana wako mbele yao. Sasa kuanzia siku hiyo nikajifunza na haya mambo ya Mungu. Kwa hivyo usiwahi jigamba kwa hiyo position, just mzalie Mungu matunda. Semeni amina. Just bear fruit to God. Usiwe barren. Hata position za wachungaji hizi zilikuwa na watu mbele. Wengine wakaona wamefika, Mungu akawafagia. Wakainuliwa watu ambao hata tulikuwa tuwajui. Kwanza walikuwa wakisimama kwa ibada unaweza fikiri yule ndugu hata sijui ataenda wapi. Kisa hii Mungu amewasaidia. Bwana asifiwe pastor. Sema amina. Tulikuwa naye mnarani huyu. Si ni mnarani? Kihubiri. Alikuwa amekuja ili matanga yakiisha upate kachupa.
Ndio.
Alikuwa baada ya matanga apewe kachupa kamnazi kwa hiyo matanga. Kwa ni matanga ya mshirika mmoja, hata huo yuko hapa. Mtoto wake alifariki. So nikahubiri, kazi yake imepita. Amepiga vita vizuri, imani amelinda, mwenendo ameumaliza. Sasa ndugu yuko pale anasikiza tu, kwa yuko kule ametegemea mti na shati yake ya draft. Nikaanza pastor sema siamalize haraka tukunywe mnazi. Sasa baada ya kuhubiri, kumbe Mungu anamsaka ile aje amreplaced kwa mtu. Unajua, unaona hizi makrusade tunaenda ni watu wanasakwa kuja kuwa replaced kwa watu ambao wamefanya mizaha kwa nyumba ya Mungu. Nataka mjue hiyo. Sasa nilipoenda kuhubiri kwa matanga, kumbe alikuwa anasakwa. Tuesday nilihubiri iko Jumamosi. Tuesday akaja kwa ibada na yebo yebo na shati yake ilikuwa na mstari ya pink pink. Si ndio? Draft za pink. Nakumbukaga. Ukaja ukaniona, tukaongea. Nikamwombea toba akakaa hapo. Baada ya miezi miwili moja akaingia kwa Ashari. Na kwa nini natoa ushuhuda? Nataka nikuonyeshe. Mzalie Mungu matunda. Akaingia kwa Ashari. Sio ni Asha, ulianza na Asha. Asha. Tukamkuta siku moja akitembea, mvua inanyesha, ametoka kwao. Tukamkuta kule karibu paitwaje? Konza. Komazi. Kunanyesha na anakuja asubuhi saa 12. Kabidi tumbebe kwa gari. Na ndo amejoin saa hiyo hiyo Ashari, lakini amekimbia. Kajoin. So alipoendelea kukaa akaota ndoto. Sijui kama unakumbuka. Unaweza kuwa umesahau, wewe ndio uliniambia. Akaota ndoto, palikuwa kuna mhubiri ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye. Akampatia hindi changa, alafu akachukua gumu lililokuwa kwake, aliwezi kutafunika. Gumu akalichukua, alafu akampatia hili changa. Umeelewa? So after that, kupata hilo hindi changa, hakumaliza miezi miwili akaanza kufundisha. Na katika hiyo miezi miwili yule aliyechukua lile hindi gumu akawa demoted. Akarudi katika yale maisha ya ugumu aliyokuwa nayo, huyu akaingia katika yale maisha ya upesi. Unaona vile Mungu anafanyaga kazi? Nataka uelewe. Ninapokuambia kwamba mzalie Mungu matunda, zalia Mungu kile anachotaka kuzaliwa. Wacha kuwa kanisani ukiwa na pride, ukiona you are the best. You are not the best. There are people who are very better, more best than you. Wazuri zaidi. Ni vile tu hawajatokezea. Sasa wewe nafasi uliyopewa ifanyie kazi. Ukiambiwa ni maombi, omba. Ukiambiwa ni kufunga, funga. Wacha kukula tu. Hiyo kukula utakuacha hapa hapa duniani. Lakini haya maombi ni hazina unaweka mbingu yako. Yataambatana na wewe kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So tusifanye vitu kwa familiarity. We are not special. Malindi tulikuwa na mtu mmoja alikuwa akipiga piano. Alikuwa anapiga piano vizuri sana. Tulianza naye hapa Kilifi. Kwanza in fact tulimpata mbali sana. Western huko. Tukaja naye, tukapiga naye piano, tukapiga naye piano. Akaconfusiwa tu na watu. Alipoconfusiwa na watu, akaanza kuwa rude. Ukitaka kutoka mahali, tengeneza peace, utoke na peace. Usianze kuwa rude.
Wacha kuanza kurebel. Maana most of the people huwa wanashindwa wakati mwisho wa jambo. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.